Huko Marekani nasikia sasa hivi watu wanatembea macho yapo migongoni kila wakati. Pesa zako kwa umelala unatembea mambo umefanyaje? Ah, wapo wameshafika wa immigration. Jamani, tusijisahau sana, hizi nchi sio kwetu. Sio kwetu na hawatokawa tupende kama nchi yetu inavyotupenda. Hilo nawaambia ukweli. Lakini pia kuna tabia ya kuchomana ambayo ipo. Watu hawaizungumzii, ipo. Kisa tu serikali inatoa dola 750 kwa kila atakayemtaja mwenzake mtu ambaye hana makaratasi, basi Watanzania wameanza kuchomana huko. Fulani anaishi fulani, anaishi sehemu fulani. Njia mbaya. Dola 750 shilingi ngapi ya Tanzania? Hizo si milioni 2 kasoro. Mwenzako adipotiwe, arudishwe, alafu ufanyeje? Ujenge. Ujenge ama unenepe, upone ugonjwa wako unaokusumbua kwa hiyo dola 750. Tuache kuwa na roho mbaya. Tuache kuwa na roho mbaya. Kusema ukweli, hizi nchi hatuzipendi. Sio Marekani, sio Uingereza, sio wapi. Watanzania wengi tunaoishi hizi nchi tumeshachoka. Basi tu tupo hapa kwa sababu ya ukiangalia nyumbani wanakutegemea, ukiangalia una watoto, ukiangalia unasema ngoja nivumilie vumilie, ngoja nivumilie vumilie. Lakini sio kwamba we are tuna enjoy sana. Hapana. Wengi tumekalia madeni. Watu na watu wana madeni ya dola 90,000 huko wamekaa wanatembea, yani wanatembea lakini pressure zipo mpaka masikioni. Yeah. There is no fun. There is no fun. Kwa sasa in the middle of that unaenda kumchoma mwenzako. Unaenda kumchoma mwenzako kwa sababu hana makaratasi. Tuache tabia mbaya, tuache roho mbaya. Tuache roho mbaya wa Tanzania. This is not who we are. This is not who we are. Kwa nini tufikie huko? This is not who we are. Sio asili yetu. Watanzania tunajulikana kama watu wakarimu. Maisha yasitubane sana yakatufanya tubadilike utu wetu na jinsi tulivyo. It's not fair. Unamdipotisha mwenzako, unamchomesha mwenzako, anadipotiwa, anarudi nyumbani. Wale waliokuwa wanategemea umewafikiria. Wewe muache, kama atakamatwa kivyake akamatwe kivyake, arudishwe na system, sio wewe kuwa na mkono katika mwenzako kurudishwa. It's not fair, it's not good. It's not good. It's not good. Kwa hiyo kama unasikia hii video na uko huko Marekani unaanza kumchoma mwenzako, you are very stupid. You are very stupid. Kwanza wewe ni mchawi. Unamchomaje mwenzako? Wewe ni mchawi. Una roho mbaya. Unamchomaje mwenzako? Acheni watu wa survive, acheni watu wapambane. Watakapoamua kurudi wenyewe watarudi. Wakikamatwa wao kamatwa kivyao. Kwa hiyo unataka kuisaidia immigration ya Marekani kumkamata mwenzako. Unafiki huu. Unafiki huu. It's not fair. Acheni watu wapambane. Sio nyewe mliowapeleka. Acheni watu wa fight na maisha. Msijifanye vielele sana mkapindukia. Mnataka mchukue unafiki mliotoka nao Bongo, mmeupandisha ndege mpaka Marekani. Na that's the big problem. Mmeupandisha unafiki kwenye ndege, mmeukatia ticket, yani mmeamua kuubeba mpaka Marekani, mmeenda nao huko. Acheni hizo tabia bwana. We are not like that. Ngoja niwaambie, unapokuwa deported unarudishwa vipi? Unapokuwa deported unarudishwa kwenye pingu. Unapokuwa deported unarudishwa na pingu. Haya, ndege hiyo flight ya masaa almost 23 kurudishwa na pingu, it's uncomfortable. It's uncomfortable. Ukamatwe, lazima ukamatwe kwanza, uwekwe ndani. Kwa sasa ukiwa na kahela ka kujikomboa ndio unaweza ukafight hapo ukajitetea ukapata 250 na ngapi kwa mwezi. Hapo hujaongezea insurance. Insurance bado umebaki na shilingi ngapi hizo ulizomfanya mwenzako afukuzwe arudishwe Afrika. Weka na insurance. Huwezi ukafanya chochote na hiyo hela. It is nothing. Yaani sio hela ya kukufanya wewe kwamba uishi maisha mazuri kwa sababu umemchoma mwenzako. It is not good. Na ndio maana nikasema leo nitaingia live siku ya leo nikemee hii tatizo.
Kwa sababu wengine influence yetu tunaitumia hivyo. Watanzania wengi wanaoishi Marekani wamenifollow hii page, wataiona hii video. Naomba mwacheni hapo comments kwa sababu watasoma. Hata yule ambaye alikuwa na hiyo nia akiona hii video, akisoma comment yako, ajisikie aibu, ajisikie aibu na ajue kwamba tumeshajua kwamba hii sio nzuri. This is not good. This is not good. Wekeni comment zenu hapo chini. Wekeni comment zenu hapo chini kwenye comment section. Not good. It is not good. It is not good. Sio kwamba tunakaa huko tunapapenda sana. Hali za hewa zenyewe mbaya. Mabarafu, minus sijui 30, minus ngapi. It is not healthy. Basi tu tunavumilia. Kufanya kazi ya chini ya meza it's not fun. Kwanza unalipwa chini ya kiwango. We mtu ambaye anapotakiwa kulipwa dola 20 kwa lisaa, wewe unalipwa dola 13 ama dola 11. It is not fair. It is not fair. Sio kwamba anafaidi sana, hapana. Lakini ndio hivyo tu. Ndio hivyo tu. Nakumbuka kuna siku moja tulikuwa tumeenda kufanya kazi huko, kuna kipindi cha nyuma tulikuwa tumeenda kufanya kazi ya warehouse. Ilikuwa ni kikazi cha siku mbili tu, tumeenda kufanya kazi warehouse huko. Tumepata hicho kidiu, mimi na mshikaji wangu tumeenda kufanya huko kazi. Usiku aliyetuunganisha na kazi anatupigia, anatuambia, kuna mtu amepiga simu polisi, kimbieni. Tukavaa zetu, tukabadilisha nguo, huyo tunatoka zetu, tunapishana na polisi, tukaamua kujikaza tu, tunapishana tu na polisi, ta, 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 tukaondoka. Baadaye tunamuuliza nani aliyepiga simu, anasema, it looked like it was a fellow African person, he tipped off the police. Nikasema sasa unawatipu polisi ili iweje? Wale pale wanafanya kazi hawana makaratasi, ili iweje? Ili iweje? Wewe unafaidika na nini? Unafaidika na nini? Unaongezeka nini? Kuna depression na trauma baada ya mtu kudipotiwa anaporudi nyumbani. Msisahau hicho. Nataka ujue kwamba hata ukitoka Tanzania tu ukaenda nchi za nje ukakaa miezi miwili, ukirudi kuna kitu kinabadilika katika maisha yako. Sasa huyu amekaa zaidi ya miaka 3, yupo zake huko nje. Anaporudi Tanzania, usi expect kwamba maisha yake yatakuwa mazuri. No. Kuna depression fulani. Anarudi tap hapo, kama amerudi amesave save vihela vyake, vinaweza vikamsaidia wiki moja, ya pili, ya tatu, ndani ya mwezi miwili tayari ameshapasuka. Huna tena, huna tena. Una kitu gani sasa? Huna tena, kwa sababu unapokuwa umezoea maisha ya nje, ukirudi nyumbani kuna expense, yani life yetu ya nyumbani kuna namna. Kwanza kuna ndugu ambao wako hapo wanasubiri, wenyewe hawajui umedipotiwa, wanajua huyu mtu amerudi na mapesa. Yani kana kwamba wenyewe wanajua kwamba unapokuja huku unakuja kuokota pesa, utazikuta barabarani zinakusubiri, hizi hapa utazikuta zinakusubiri barabarani. That is what our African families know. Our African people, they think that is how life is. Huko huko zako, huko Marekani, huko Canada, wewe hela lazima upate hela. Hawajui kwamba kuna depression inatupigaga huku. Wenyewe hawajuagi kwamba sometimes tuna loneliness inatusumbuaga. Unakaa ndani ya nyumba yako tu, hakuna mtu anayekutibu, hakuna mtu anaye, nobody, nobody, nobody. You understand? Sasa hivi vitu hawa watu huwa hawajuagi. Hawajuagi hivi vitu. Wanachojua ni kuomba hela. Naomba hela. Fulani anaumwa. Kuna mchango wa harusi. Kuna kitu fulani. Yaani tunaombaga mpaka hela za birthday party. Kama mjui. Tunaombaga mpaka pesa za birthday party. Kitchen party. Sijui zinaitwaje zile send off. Send off. Sijui hela ya nini ile nyingine tunaombwaga. Yaani basi tu. Sasa hapo sijaongelea kuhusu wazazi wetu wanaojitambatamba huko nje. Kila mzazi yote ambaye ana mtoto ambaye yuko nje lazima atajitamba kwa wazazi, kwa wazazi wenzake, kwa wanawake wenzake huko anapokuwa. Sasa wa mama akikaa kwa mwanangu yupo Canada, mwanangu yupo hivi. Sasa kuna wale ambao mama zetu wengine wana huruma. Akisikia tu fulani ana tatizo basi atakuja kukupigia wewe.
Fulani anaumwa, tumsaidie jamani, tumsaidie jamani. Unaanza kusaidia kijiji, unajikuta unasaidia kijiji. Aha. Unaporudi tu nyumbani ndio unajua kwamba hao waliokuwa unasaidia hawana maana. Unaporudi nyumbani ndio unajua kwamba hao waliokuwa unasaidia hawana maana. Kwa hiyo nataka pia nitoe huu wito kwa Watanzania wenzangu popote mlipo, nchi za nje mnapopambania, iwe Ulaya, iwe Uingereza, iwe Australia, iwe UK, iwe Marekani, iwe Canada, popote pale, iwe Omani, popote pale, katika kupambana, msisahau pia kuwekeza visenti vyenu vya kuanza navyo maisha in case mambo yakienda kombo. Msisahau kuwekeza vihela vyenu in case maisha yakienda kombo, kwa sababu there is that time pia kuna hicho kipindi makaratasi tunajua yanachelewaga. Makaratasi ya Marekani, kupata makaratasi ya Marekani ni miaka na miaka. Kuna watu wanakaa mpaka miaka 20 hajapata makaratasi. Kuna mama moja namjua, alitokaga Uganda huko, alimwacha mtoto wake mdogo, ameenda amepambana, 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 mtoto amemaliza chekechea, amemaliza primary, amemaliza sekondari, mpaka ameoa. Yule mama hajamuona tena mwanaye. Anakuja kupata makaratasi, mtoto wake ameoa, ndo anarudi Uganda kwenda kumuona mtoto wake. Anafika airport pale, anaanza kulia machozi, mtoto ana ndevu, alimwacha mtoto mdogo. Hujamlea mwanao, hujamlea mwanao. Ulichofanya unajua, ngoja niwaambie, unapokuwa na mtoto wako kuna ile stage ambayo it is very important wewe kuwepo na kumnacha mtoto wako, kumkuza mtoto wako. Sometimes pesa sio zinakuwa zitoshi, lakini utafanyeje? Ndio hivyo, unajikuta maisha yamekataa, maisha yamekataa, unaenda kupambana huko. Yamkini lengo lake yeye ilikuwa kwa ngoja nipambane, labda nitapata makaratasi haraka nimvute na mwanangu. Mtoto kashaoa, ana majukumu sasa hivi, ana mke. What do you do? You understand? Kwa sasa people understand us sometimes. Watu wana depression, watu wana depression. Unakuta mwingine hajarudi nyumbani kwao miaka 4. You think they are happy? Kwa sababu huku wazungu sio friendly people sana, kwamba sio kama Watanzania wenzetu, sio kama nyumbani. Kutengeneza marafiki tu hizi nchi za nje ni ngumu, ni ngumu. It is not easy. Hawa watu hawana mazoea sana. Mkiwa kazini, mkishatoka kazini ndio hivyo imeisha. You understand? Ndio hivyo. So sasa understand us sometimes. Na sasa nataka pia niongee na hawa ambao kila kitu lazima muombe hela, muombe hela kwa ndugu zenu walioko Marekani, huko Ulaya, wapi. Yaani mpaka hela ya luku, mpaka pesa za luku, mpaka hela ya luku. Ndugu wanatuomba mpaka hela ya luku. Utashangaa tu message na asipate namba yako. Yeye unaweza kukaa hapo ukakuta mtu hujawasiliana naye miaka tangu zamani, alikuwa jirani yenu, sijui mlikuwa mnakaa wapi huko, alikuwa jirani. Akishasikia tu upo nchi za nje, utamwona mara kakudm Instagram, mara kakudm Facebook, mara kakudm wapi, na kutafuta, jamani, unapendeza. Nini. Sasa kwa sababu naye hujawasiliana naye muda, utampa tu namba yako. Stori ya kwanza, ya pili, ya tatu, kibomu. Mimi kuna mtu alinitumia message juzi mpaka nikamshangaa. Nilishangaa sana nikasema da, kweli watu wana fikra tofauti. Nimekaa, huyo mtu alikuwa jirani yangu, nilikuwa nakaa huko Makonde, Mbezi Beach Makonde. AmeniDM Instagram. Mambo mwamba, mwanangu umeutoboa, mwanangu umeukaa, yaani mwanangu umeupiga mwingi sana. Nikaona hizi sifa sifa hizi. Kinachofuata hapa ni hela hapa. Kasema ngoja kwanza nimsikilizie.
Imeenda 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 imeenda, mwanangu unawaka, mwanangu unaona upo na wazungu tu. Message aliyonitumia mpaka nikashangaa. Akaambia, kaka, naomba mwanangu nitumie hata 15,000 nikanunue malaya pale. Nikasema, ai, yani mimi nitafute hela nilale shift huko, alafu ni kutumia we dola 15 ili we uende ukanunue malaya ujifurahishe. Nikakaa nikaitathmini ile message, nikasema sijui amekosea, lakini nikasema no, hii mentality siitaki. Nika block number nikafuta. I don't like this mentality. Mwingine anakutumia message, nitumie tu ka dola 50 hapo mwanangu. Dola 50 hiyo ni 100,000 tunaiongelea, mnajua. Huo ni mshahara wa mfanyakazi wa ndani. Nitumie ka dola 50 hapo mwanangu. Yaani kana kwamba kapo tu kanazubaazubaa tu hapo akana kazi ka dola 50. Kapo kanazubaazubaa tu akana kazi ka dola 50. Mtu anakaomba kama anaomba pipi. Nitumie ka dola 50 hapo mwanangu. People struggle. Watu huku wanafanya, unajua moja ya sifa za hizi nchi zitakutoa kiburi, zitakutoa madeko, kwa sababu huku unakuja hakuna ndugu yako, hakuna mama yako, hakuna nani. You will work, you will work, yani you will work. Kuna kijana mmoja alikuja huku kusoma, kadogo kale katoto, mpaka nikaa nakaonea huruma, sasa sema angekuwa mwanangu nisingemleta. Kana heshima, kaniambia kaka, mimi nasoma lakini unafanya part time. Unafanya part time? Unafanya wapi? Nafanya McDonald's. Ehe. Kamechukua shift za usiku. Kakitoka tu darasani hivi. Kanaenda nyumbani kanasoma, kanafanya kazi zake, kanapumzika kidogo, kakitoka hapo usiku, kapo kanapiga kazi usiku. Kanapiga kazi usiku. Kanapiga kazi, kakipiga kazi kutoka McDonald's pale kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku, kanatoka pale. Kanatoka pale, kanaenda kanapiga sehemu nyingine usafi. Kakishapiga hiyo sehemu nyingine usafi, kanarudi nyumbani kwake kama kwenye saa 9 usiku, kanaenda kanalala, kanapumzika masaa 4 tu. Asubuhi tena ako kanaamka, kanaenda darasani. Guys, tuachenigi sometimes tule hela yetu kwa amani. Tuacheni tu sometimes tule hela yetu kwa amani. Tunajua wenyewe tunaitoaga wapi. Tuacheni tule hela yetu kwa amani. Kabla sijaendelea au na kumalizia, naomba nipate maoni yenu kupitia comment section. Je, ni sahihi kwa ndugu zetu kutuombaomba hela kila wakati? Na katika kuomba hela ni mipaka gani wanayotakiwa kuwa nayo? Acheni comment zenu hapo chini, nazisoma, nitakuwa nazisoma moja moja. Karibuni sana kwa comment na maoni. Mimi napenda kuongea na watu kwenye live ambao wapo active. Msio mmekaa tu mnanisikiliza. Nakuwa kama naongea peke yangu na wakati mpo watu 63 hapo wote mnanisikiliza. Topic ya leo nilikuwa nazungumzia ni acheni kuchoma watu. Hapa naongelea kuhusu Watanzania mliopo UK, mliopo hasa Marekani, kwa sababu sasa hivi huko ndo kuna cha moto. Hasa Marekani huko ndo kuna cha moto sasa hivi. Acheni kusema na acheni kuchoma wenzenu. People have reasons why they are here. There is a reason why people are struggling in these countries. You don't have any right ya kumchoma mwenzako. Acheni watu wapambane. Let people hustle. Let people fight for their future. We kama umepata makaratasi, congratulations, it is good for you. Umepata makaratasi, it is okay. But acha huyu ambaye hajapata makaratasi naye apambane na maisha yake. Acheni kuchoma wenzenu. Acheni kujifanya miungu watu. Kazi yenu kushika tu simu. Kazi yenu kushika tu simu na kuanza kuwasema wenzenu na kuanza kuwachoma wenzenu. It is not fair. It is not fair. It is not fair. Imani nakwambia Eli, kuna wakati mi naona ni sahihi endapo una moyo wa kutoa, which is okay. Yes. So, yes, I understand your point. Naongelea kuhusu hawa watu ambao wanaomba mpaka hela ya umeme luku.
Mtu anakutumia message, naomba hela ya luku, nitumie 10,000 ya luku, luku imeisha. Atakutumia, utamwomba leo, atakuomba leo, baada ya siku 3 atakutumia. Kuna hawa ambao tena wanatumiaga message, mwanangu nitumie hata bia 3 tu, naomba hela ya bia 3 tu, naomba. Sasa usipompa sasa hiyo hela, shida zinaanzia hapo. Utasikia maneno utakayopewa, oh, una roho mbaya, unajisikia sijui huna maana, umeenda huko au kwa sababu umeenda Ulaya. Na wewe nendeni basi na nyinyi muone kama ni rahisi kwenda Ulaya. Nendeni Ulaya. Nendeni Ulaya kama ni rahisi kwenda Ulaya. Pandeni ndege, nendeni na nyinyi mkaombe visa, mpande ndege mwende Ulaya. If it is that simple. If it is that simple. In fact, mimi nadhani sometimes kuna watu wengine wamenyimwa visa ni kama Mungu amekwambia tu wewe utafia huko nchi za nje. Bora ubaki tu hapa Afrika. Kwa sababu ya uvivu uvivu hivi. Kuna watu wengine ni wavivu tu natural, ni wavivu. Ni wavivu tu natural. Hata vitu vidogo vidogo kama umeme, naomba. Nauli, naomba. Nauli, mtu anaomba nauli. Tunaomba hela ya kulipia bili ya maji. Mnaomba hata hizo. Mnataka kwenye starehe zenu na sisi tufadhili mpaka starehe zenu. Sisi huko hatupati sana muda wa starehe. Ila nyinyi ndio mpate muda wa starehe. Sasa kuna hawa ambao wanatupiga vibomu. Umekaa zako hapo mara ficha, mjomba anaumwa. Da, utapata stress hapo da. Tawaza mjomba wangu, au mjomba ukikumbuka wema wake aliyokutendea. Basi ndipo nakuta mjomba huyo wala hana simu ya WhatsApp, kwa hiyo huwezi kumpigia kuthibitisha. Ila kwa sababu ndio hivyo message imekuja, umetumiwa tume na picha, mtu amelazwa, umetuma 300,000. Baada ya 300,000 masaa mawili tunakuta mtu aliyemtumia 300,000 yupo zake Cape Town Fish Market, yuko Kidimbwi anakula starehe. What do you take us for? Yuko zake beach, ameweka status kwiche, this is life. Yuko zake na chupa ya safari pale. Nafikiri tunajisikia vizuri. Na by the way, hakuna kitu kinachotukwazaga sisi watu tunaoishi nchi za nje kama kuhisi kama tumedanganywa. Tunachukia sana kuhisi kama tumedanganywa, kwa sababu we feel like we have been manipulated, we have been used, we feel like, yani sijui nisemeje, natafuta neno la kizungu hapo ambalo linaweza likaendana na hichi ninachokiongelea, lakini silipati. So guys, change your ways, change the way you perceive us. It is not fair. You understand what I'm saying? Napenda kuwatakia usiku mwema mlipo Afrika. Asanteni sana kwa kujiunga kwenye live yangu hii siku ya leo. I hope utashare hii live, utalike na kucomment hii video. That's the best thing you can do. Share, comment and like. Ili kwamba wengine watakaokuja na kuona hii video kuna kitu watakachojifunza katika video hii, katika live hii, kwa sababu huwa mara nyingi live kama hizi sizifutagi, huwa naziacha kwa ajili ya wengine pia kuweza kujifunza. So thank you guys, I appreciate your time, I appreciate you being here. Najua kwa huko Tanzania kuwa na mabando haya kuwa online hivi ni very expensive. Sisi tunatumiaga ma wifi most of the time. So I appreciate your time. Thank you so much. I know it is not easy. So asanteni sana kwa muda wenu. Tuko pamoja, Le Professor kama kawaida. Tuendelee kuombeana uzima na uhai katika kila kitu. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.